E bana, jana tarehe 2 ilikuwa ni siku ya kumbukiza kuzaliwa kwa meneja wa msanii Harmonize ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ni Jembe. Birthday party ambayo ilifanyika pale Element Masaki na kuhudhuriwa na watu maarufu mbalimbali kutoka hapa Tanzania, ikijumuisha wasanii na watu wengine kama boss wa EFM, Majay Majizo, Country Boy, Country Wizzy naye alikuwepo, Woz naye alikuwepo, Hans Kana, director Hans Kana naye alikuwepo, Lina Sanga alikuwepo, Barnaba Boy naye alikuwepo, Rachel Aba The Process naye alikuwepo, Dora Q Chief, Shilole Darasa, bila kusahau Mzee Baba naye alikuwepo. Unaweza kujiuliza Mzee Baba naye ni nani? Si mwingine ni Quick Rocka naye alikuwepo kwa ajili ya kushow love, au sio? Wasanii walizidi kushow love kwa kuperform ngoma zao ili mradi tu show iende vizuri, au sio? Birthday party iende vizuri, au sio? Vibe lilizidi kutana mara baada ya Harmonize pamoja na lebo yake ya Konde Music Worldwide kurelease ngoma mpya ambayo inajulikana kwa jina la Hainishtui. Ai, unaweza kujiuliza kwa nini Hainishtui na mambo yote ya kafara ambayo amejitokeza hivi karibuni. Kama nakumbuka, Harmonize nyumbani kwao Mtwara alifanya kafara ya mbuzi, alichinja mbuzi watatu na kupakazwa ile damu. Vile vile kwa msanii Diamond Platnumz ambaye naye alikuwa nyumbani kwao Kigoma, kidesign kama naye alifanya kafara, au sio? Mjini hapa unaweza ukajiuliza vipi anatokea vipi na kwa nini, hilo tuachie wenyewe. Ai, kidesign kama ile la kafara na hainishtui tuachane nayo. Kidesign kama hata mimi mwenyewe hainishtui. Acha afanye kafara zao, lakini Jicholauswazi na sisi hatushtuki, au sio? E bana, jana kwenye birthday party kitu ambacho hakikutegemewa na kiliwashtua watu wengi ni mara baada ya meneja wa msanii Diamond Platnumz kuwasili kwenye birthday party hiyo. Meneja wa Diamond Platnumz Bwana Sallam SK aliwasili kwenye mishale ya saa 8 hivi na kuacha taharuki kwa mashabiki na kwa watu ambao waliwasili kwenye birthday hiyo. Kidizani kama maswala yalikuwa mengi, kwa nini Sallam amefika na wakati tunajua kuna ule upinzani kati ya hizi timu mbili, Konde Music na WCB. Maswali yalikuwa mengi sana kidesign kama kila mtu alishangaa kwa nini ameweza kufika na Sallam SK hakutaka kurekodiwa au hakutaka kuhojiwa swali lolote vile na media yoyote, kitu ambacho kilizidi kuacha maswali kwa raia ambao waliwasili siku hiyo, au sio? Cha kushangaza zaidi, mara baada ya Sallam SK kufika haikuchukua hata nusu saa, Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang wakaondoka. Hai, maswali yanazidi kuwa mengi, kwa nini naye Harmonize baada ya Sallam SK kuwasili yeye na timu yake wakaondoka? Unaweza ukajiuliza hapo, kwa nini waliondoka? Kuna nini hapa katikati? Hata mimi maswali yangu yanataka majibu. Hai, ila usikonde, mimi na timu yangu nzima Jicholauswazi tupo kwa ajili ya kukutafutia kile ambacho kimejificha, au sio? Jicho letu linapenya kila idara na kukuletea kile kilicho kizuri, au sio? Maswali yalikuwa mengi sana kwa wadau. Je, Harmonize na timu yake waliondoka sababu ya Sallam SK kuwasili? Hivyo unafikiria nini? Je, ni kweli Harmonize baada ya Sallam SK meneja wa Diamond Platnumz kuwasili nao ndio wakaamua kusepa? Au kuna sababu nyingine ambayo sisi hatujui hivyo kapelekea kwa wao kuondoka? Hivi unadhani kwa nini Harmonize pamoja na timu yake waliondoka? Dondosha komenti yako kupitia Jicho la Uswazi, Instagram page yetu ya Jicho la Uswazi, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Jicho la Uswazi ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje Tanzania. Bana, mimi ni yule yule jirani yako Nick Tozi. Share na mimi kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Ukiandika tu Nick Tozi mambo yanakuwa mpango mzima, au sio? Mpaka muda ujao.
Sewa sewa. Hapa nilipo. Dada anadanga malaya. Ataishia pabaya. Hapa nilipo. Inafanyaje? Unafanyaje? Moja, mbili. Inauma. Hey! Inauma. Inabidi wazoee. Inauma. Drop that shit, motherfucker. Ayayo. And everybody say yeah, yeah. Ebana, tuko kwa Konde Boy Jeshi, happy birthday Jembe Daddy. Who you are, brother? Watu msichojua Jembe ni wale waanzilishi wa kwanza kabisa kwa THC pale tangu tupo. So happy birthday daddy. You're the best of the best. You're the top today. And everybody say yeah, yeah. Wale wambea wambea hainishtui. Na wanafiki na majungu Kipandisha ngoma pia. Drop that shit, motherfucker.
Seven, drop that shit, let's go. Ah, seven, one more time. Seven, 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 seven. People don't want to hear the song. Turudie au tusirudie? Mbona seven unatufanyia roho mbaya? Umetumwa nini wewe? Let's go now. Hey!
Jeshi.
Sewa, sewa, shout out to twende wote sasa. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Kwende wenzako watakuroga. Hauna wewe ushaoga. Maana unaga uoga. Leo nimepata, kesho nimekosa. Kazi ya Mola haina makosa. Huyu papa boda mwingine berosa. Vuta subira, majungu na fitina nana sigeuze changamoto. Maneno.